Chama tayari ameshaenda Yanga, na miongoni mwa vitu ambavyo wewe ulikuwa huafikiani navyo ni kama ulikuwa una ule woga sasa Chama kienda Yanga itakuwaje na timu ilivyo. Kwa namna unavyoona aina ya uchezaji wa Chama pale Yanga, yani namna gani? Hebu labda pengine waangalie atachezaje, atacheza chezaje pale mpaka aingie kwenye kikosi.
Yanga atapata nafasi kubwa, atapata nafasi kwa sababu mfumo wa Yanga ni mfumo wa pasi. Chama naye hataki kugusana na mtu, kwa hiyo atafanya vizuri zaidi, sio mpira kutumia nguvu. Yanga ni pasi moja moja. Yanga wewe angalia vizuri jinsi inavyojaribu kucheza mpira wangu. Diarra kama Diarra kwa sababu anaonekana mchezaji wa 13, wa 12, 12, anaongoza idadi wa 12,
Anaongeza idadi, ameshawanyang'anya hadi mashabiki nafasi ya 12.
kwa sababu yule bwana akichukua mpira anasogea nao, anasogea nao, kama muangalie vizuri, anasogea nao mpaka unasema mbona huyu jamaa anapanda, ikipigwa ndefu anasogea nao. Alafu kitu cha kwanza kabisa akipata mpira, siku zote akipata mpira, mpira waga anaupeleka katikati. Mwangalie haya anavyochukua mpira au Aucho anavyochukua mpira, mpira unapelekwa pembeni. Pembeni huko vyovyote vile lazima kukutana yao yao au Monalisa. Yao yao siku zote anafuata Pacome, kama Pacome siku anacheza lazima mtafute Pacome. Pacome lazima arudishe tena kina yao yao. Yao yao sasa ndo anapanda sasa. Angalia kitu.
Mashambulizi ya
Anapanda sasa hapo. Wakianza kupanda mpira unapelekwa upande wa pili. Unamkuta nani? Unamkuta Monalisa. Monalisa naye anapanda. Kumbuka sasa hii beki yako inapanda na hii ya huku winga huku inapanda na hii beki yako inapanda. Alafu zikija kukutana katikati ndo anapewa Msonda. Msonda siku zote wakana kokota, ama apige ama ampasie nani? Ampasie Aziki. Aziki siku zote anarudi nyuma, ajaribu kupiga shuti, akiona shuti apigi, anajaribu tena kurudisha tena kwa Pacome. Wewe angalia sana.
kwa Pacome Zouzoua
Yaani nakuhadisia kama ndo unatangaza hivyo.
kama mpenzi mchungaji
Unatoka tena kule anarudishiwa Azizi. Azizi kana upenyo waga na anajaribu. Na majaribu mengi sana kwa ni goli ama umegonga mwamba ama umetoka.
au kipa na timu
Au kipa anatema kwa sababu jamaa ana nguvu za miguu. Sasa kumbuka yeye kama Chama yupo yeye akashafika.
shafika eneo
Yuko kwenye box pale. Na Chama akichukua kwa apigage kwanza.
anafinya mtu
Kwa hapa nyuma umepaelewa hapo nilipokuambia. Mpira ule ulitoka kwa nani? Kwa yao yao ukapelekwa upande wa huku. Ukakutana nani?
Unasafirishwa
Monalisa. Huyu bwana kaulisha kutana na Pacome. Pacome apigi anamrudishia nani? Azizi. Azizi anaangalia upenyo wa kupiga. Kwa hiyo inapigwa ama itatoka ama kipa ataudaka ama litaingia goli ama itagonga mwamba itarudi au kipa uteme. Sasa uga wangu akiutema nani kasimama hapo? Chama.
ndio bara jingine,
Ndio wanakuja. Na Chama akiupata apigi, afungi.
hafungi, anafanyaje tena?
Lazima mle mpira utulize kwanza. Mabeki waanze kuhangaika.
Anaanza kuwasumbua kama
Wewe uweze muangalie sana Chama. Mpira kama wapigage. Uje na upige? Ama mlaze kipa huku au beki aanze kuhangaika ama mguse kipa iwe penalty. Sasa hawa wote wanasaidiana, Pacome na Chama. Kwa hiyo beki yoyote ambayo itakutana na Yanga itapata wakati mgumu sana kwa hawa watu wawili. Wakisaidiana mabeki watateseka sana.
utateseka mno.
Vibaya sana. Sasa mimi ndio wasiwasi wangu huo. Sasa afadhali nilikuwa amebaki yule Pacome kwa sababu tumeimba sana Pacome. Sasa wamemuongezea na Chama. Mpaka nasema kuna mipango. Au kuna mipango inafanyika.
Au ndo mpango gani mchungaji?
Kwa sababu hiyo haiwezekani mtu kumwacha kirahisi rahisi vile.
Chama labda ameona hawezi akawasaidia kama alivyokuwa anasema Ahmed Ally mchungaji.
Kwa hiyo ndio maana hata juzi Ahmed Ally ungemsikiza alivyoenda kufungua tawi Kigamboni akamwambiaje? Chama ni mtu wa peke yake. Chama ni mchezaji mzuri. Mwenyewe anakwambia. Juzi hapo kazungumza tena kwa Jumapili.
Sasa itakuwa hajapenda tu
Anakwambia yule mchezaji ni mzuri na hakuna mtu anaweza kumkataa, tukubali, lakini pokeeni lolote litakalotokea.
kwamba viongozi wanatathmini.
Yaani pokeeni lolote litakalotokea. Kwa hiyo sisi
Nilimuona anatolea na mifano ya Messi kuondoka Barcelona na nini. Kwa alishindwa kusema ule ukweli tu, yule bana hatunaye.
lakini kweli ukimwangalia Messi alivyotoka Barcelona, Barcelona iliendelea kufanya vizuri.
Aliumba.
Waliumba.
Kwa tukitegemea kuona kwa Simba nako tena.
Na hii nakwambia hivi, kuondoka kwa Chama ni tatizo kubwa sana ambalo mimi sikulipenda na ambalo itaendelea kunitesa.
Takutesa.
Itaendelea kunitesa sana. Mpaka nione hao watakao kuja kama watakaa sawa. Na ukiona mtu anakwambia eti oh afadhali ameondoka, huyu ni kujifariji. Unajua kuna wale kujifariji kwamba marehemu amekufa tutaonana naye mbinguni.
Hajifariji.
Lakini marehemu wakati yupo amekuwa anasaidia.
Tunaona naye chini.
Alikuwa anasaidia. Umeona? Yule mtu anakuambia tu oh marehemu afadhali amekufa, amekafa na sisi ni wa njia hiyo hiyo, ni kujifariji tu. Lakini sisi nia yetu tulikuwa tunataka marehemu tuendelee kuwa naye. Kwa hiyo huyu kifo cha kwa hiyo na mtu anakuambia tu oh Chama huyu aondoke tu.
Alikuwa wa faida.
Kwanza naona hana jipya. Oh kwanza naona kama mzee. Sitaki mechi hizi.
Lakini sio, lakini umri umeenda mchungaji, miaka 32 na 3.
Hata kuna mchezaji wa Bolzdazi acheza na Yanga hapa na miaka 44. Kama ulimuona wewe.
Kwa na kiwasha.
Anakiwasha vibaya sana. Kwani umri una shida gani? Mguuni kwa na kitu. Yule bado mdogo kabisa yule. Bado.
Bado hakucheza.
Bado. Mtu anakuambia eti oh Chama na Chama eti umri umeenda. We.
Mwingine anakuambia hana kasi tena, haendani na mifumo.
Hamna. Kwa hiyo Chama sisi ni kosa ambalo tumelifanya. Ni kosa lingine hili. Kuna makosa tumewahi kufanyaga kina Tambwe kipindi hicho. Tambwe akaja akawa anatuadhibu. Yo ndani amekuondoka akaenda Yanga.
Kina
Kina Okwi. Yaani watu wengi wamepita sana ambao matatizo yake tuliyaona live. Mpaka tukajutia kwa nini imekuwa yote. Kwa hiyo
imekuwaje anajirudia kwa Chama tena mchungaji?
ndio hivyo. Sisi tumebugi tulifanya na viongozi ukiangalia Simba kubwa naona wanachukulia labda wanasema kwamba nani mimi habari hizo zipata ndio kwamba yule bwana ana matatizo.
Na mashabiki inabidi unajua wamekuzoea mchungaji, wanataka kusikiliza sasa wewe ndo unawapa taarifa bana ikoje. Watu wanajiuliza huko, wanasema mchungaji unataka awaambie sasa imekuwa kuwaje. Kuna wengine hawajapenda kama wewe mchungaji.
Sasa inabidi wazoee hiyo hali. Hiyo hali waizoee kwamba Chama tuko naye sio kama kafa. Chama tuko naye Simba kaenda Yanga, kaenda Yanga.
Kwenye kikosi cha Simba.
Lakini mimi mpaka sasa hivi naona kama siamini yani. Na kama vile nimeshikwa na bumbuazi. Kuondoka kwa Chama.
Yaani hawaamini kama ameenda Yanga.
Yani bado naona kama ninashikwa na siamini. Kwa sababu gani? Au mpaka sasa nasema au kasaini mara mbili.
Yanga.
Kama atakuwa amesaini Yanga na kuona Simba kasaini. Kwa sababu ukiniangalia juzi tu viongozi wamehakikishia kwamba huyu tuko naye aondoki.
Ndo amekwambia hivyo.
Waliambia ondoki. Sasa leo inashangaa ghafla eti mtu kasaini. Ngoja tutasikiza habari itakayotangazwa na viongozi baadaye.
Itasemaje?
Kwamba itasemaje, lakini
Hao ndio watakuwa wanasema kwamba tumemshawishi amekataa. Au wameona hawezi akawasaidia tena.
hata kama hawakumtaka, hapana, Simba labda hawakumtaka. Simba wangeamua angeweza kuwa naye. Simba labda viongozi hawakumtaka. Labda na sababu zao za msingi. Lakini
Lakini taarifa singetoka mapema kabla hajatangazwa mchungaji.
na huyu jamaa kama kweli kwa sija Simba za kumwacha, thank you ungetolewa.
Mapema ili watu wajue amehama, ameokoka tena nani.
Lakini tunasukizwa asubuhi, afya yangu asubuhi, wengine ndio tumetoka kuamka. Mimi nimesahau kuvaa mpaka hata mkanda.
Kwa sababu ya taarifa ulivyosikia.
Nimesikia mpaka na wallet nimesahau.
Ya mchungaji.
Nikajishangaa niko mjini tu.
Bwana.
Nimesahau vitu vingi sana. Kwa sababu hii kitu imeshtua sana.
Imekushtua sana. Chama naendaje huko?
Asubuhi na mapema. Tena Yanga alivyokuwa korofi wametangaza saa 1 asubuhi.
Asubuhi kwa unaamka.
Sasa Yanga kama walisho, ungetangaza hata usiku ili tujiandae kisaikolojia.
Unaamka Mchungaji wewe unaamka pa unakuta hiyo hapo.
Hii hapa.
Chama anamwaga mtu.
Kwa hiyo Yanga nao Yanga sio Yanga korofi. Ndio maana wameamua kuweka asubuhi ili mchanganyikiwe.
Lakini si ndio utani wenyewe mchungaji?
Huu utani bwana unatuharibia tu tukafa sisi.
Utani wa Simba na Yanga.
Nimepigwa simu na watu wengi.
Wanasemaje watu?
Watu wanakuambia bwana sisi sasa mimi kwa hali niliyoiona ya asubuhi hata kwenda kazini nashindwa.
Unashindwa kwenda
Wengine wanashindwa kazini, kuna wengine wanakuambia mimi nahama timu.
kwa sababu
Sasa ya Chama. Sasa kuna watu wengine wanasema bwana Chama kama ataondoka mimi nitahama timu. Watu wengi wanasema hivyo.
kwa mchungaji tutarajie kuona kuna baadhi ya watu watahama timu kwa sababu ya Chama ameenda Yanga.
Hayo ni maneno tu labda kiutani, lakini ya hasira, lakini kwa ujumla Simba itapata athari kuacha Chama.
Au hasira.
Sio kwamba Chama kwamba asingeondoka Simba, lakini bado tulikuwa tunamhitaji Chama ndani ya Simba.
Alikuwa anahitajika ndani ya Simba.
Angeondoka tungepata mbadala. Labda mwaka tunavyosajili hivi, tungepata mbadala ndio Chama angeweza kufanya nini?
Mungu angeweza kuondoka.
Angeweza kuondoka. Lakini sasa ukiangalia kwa kifupi ni kwamba Chama anaondoka ndani ya Simba bado anapendwa.
Anahitajika, shabiki anamtaka.
Kama ulivyoona kipindi kile huyu Bernard.
Morrison
Aliondoka Yanga lakini bado walikuwa wanamtaka, ndio hilo lililotokea.
wanamtaka. Bwana.
Ile ile tofauti na lile la Bernard. Bernard aliondoka Yanga watu wanamtaka, watu waliumia sana kipindi kile. Watazoea, hata Simba nao watazoea. Na sisi tutazoea washabiki, lakini itatuchukua muda sana.
Watazoea maisha bila itachukua muda tena.
Kwa sababu eneo lake pale Taifa bado lipo.
Labda usajili unakuja mchungaji.
Hapana, kipande chake kiko uwanja wa Taifa pale.
Pande gani?
Taifa pale kipande cha Chama sikipo. Chama eneo lake pale Taifa siku zote. Kipande chake kipo pale.
Hilo eneo lipoje mchungaji?
Lipo.
Watu hawalijui jue.
Uwanja wa Taifa ana kaeneo kake pale.
Kanaitwa Chama.
Yaani ana kaeneo kake, hata washabiki wenyewe wanajua kala kaeneo ka Chama.
Sasa kale kaeneo
Na maeneo hayo ni kwa klabu bingwa shirikisho na eneo la Chama.
sasa kale kaeneo ameenda Yanga. Katabaki kuwa akachama tena au ndo basi
Eneo lake itaendelea kubaki, si eneo lake bwana. Chama eneo lake Taifa. Yaani Chama yule kile kiumbe kile bwana achana nacho.
kiumbe cha aje?
Yule bwana yule siku ameamka vizuri anasema sana za mpira.
Tampenda yule bwana. Niliona ile mechi moja na wale jamaa wa Zambia tulifunga goli 2.
Ndio nazidi kumkumbuka hivyo mchungaji Chama.
Ah, wewe afya yangu. Ni muda umeona kapiga peke yake.
Ghana, Lady Devil wale. Finya mtu kaenda.
Kuna mechi zilikuwa tight, Chama kiingia tu au Chama kiamua tu, mechi anamaliza yeye. Mechi nyingi tu.
Nyingi.
Assist anazitoa ndani ya wachezaji wenzake.
Akawapeleka makundi kwa mara ya kwanza.
Nakwambia hivi, wewe acha tu. Tunakumbuka mengi, ndio maana sikuondokaji kwake. Ndio watakuja wachezaji ili itapita, lakini itachukua muda.
Itachukua muda sana.
Itachukua muda sana kwa mwenyewe.